Naam, karibu tuende moja kwa moja katika wasaa wa kurekebishana na kuweka mambo sawa katika familia zetu. Bi Msafwari yuko tayari na Miriam pia vile vile yuko tayari, ikiwa ni hoja wanaume, maanake wanaume wanalia, wanasema sasa hivi wamechoka kuvumilia, wanahitaji kudekezwa. Maana kuna mchungaji mmoja alisema mtoto wa kwanza wa mke wako lazima awe wewe baba, alafu mtoto wenu ndio atakuwa wa pili na watatu kuendelea. Je, ni kweli kwamba mume akidekezwa mambo yatakuwa shwari? Naja kwako Bi Msafwari.
Ni kweli kabisa Rashid, hapo yule mchungaji amesema kweli kabisa. Ni mambo haya, mambo huwa tunaeleza kina mama kila wakati, tunawaelezea kwamba unapopata mtoto ni wa kwanza, usijaribu kuwa karibu na mtoto zaidi kushinda hata baba. Ni sawa kuangalia mtoto, lakini Rashid, kuna ile kumlisha mtoto kila mara, mtoto akilia ni titi, mtoto akilia ni titi. Kuna watoto hulewa wa sampuli ile mpaka mtoto hapatii mzazi hata nafasi. Ni vyema watu kujifundisha kulea watoto kienglish. Kama ni chakula unampatia kwa wakati, baada ya masaa kadhaa ndio umpatie mtoto maziwa. Hata ukianza kama ni chakula, utajua kama ni wakati gani wa kumlisha chakula, ili mtoto atakapokuwa amelala unamwacha alale. Ukihakikisha mtoto kama hana mikojo, hana chochote, hata kama akilia usiende kumbeba, mwache, maanake unajua ushamlisha. Ujue kwamba kuna huyo first born ambaye ni babake ataka kuangaliwa. Kwa hivyo hilo jambo limekuwa likikosesha watu sana ndani ya nyumba. Hata ukikuta kwamba mwanamke atakwambia nilipoolewa mwaka wa kwanza nilikuwa sawa, lakini nilipozaa mtoto wa kwanza akaanza kubadilika, wa pili ndio kabisa. Kwa hivyo tungependa kuambia kina mama kwamba hayo mabadiliko yanaletwa kwamba wewe umeangalia sana watoto kwa sana kuliko hata kumwangalia baba. Baba anapokusemesha kidogo utamwambia mtoto kitu kidogo, ukiulizwa utamwambia mtoto. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo yanafanya kwamba wanaume wabadilike. Na ningependa kuambia kina mama pia, wanaume wanataka kudekezwa, mwanamume ataka kukaribishwa kwa njia nzuri, mwanamume ataka pia kubembelezwa. Tumeona hata wengi wanafanyiwa masaji zile kwamba zimefanya kwamba wanapotea, ikiwa wewe mama hutajifundisha kumfanya mume wako masaji.
Na umekuja na hoja moja, labda pengine kwa dakika moja tu ifafanue vizuri afu tuende kwa Mariam. Umesema kwamba mke lazima ajue kwamba first born wake ni mume wake. Nataka ufafanue kidogo hapo alafu tuendelee kwa Miriam.
Kabisa, maanake unajua shida ni kwamba mwanamke anapozaa huyo mtoto wa kwanza, mume wake anakuwa ni kama tena anarudi kama adui, hutaki hata kumuona. Sasa kuimaanisha kwamba ni first born ni kujua kwamba unapoolewa, elewa yule mume wako mchukulie kama mtoto. Usipomchukulia kama mtoto hutaweza, maanake kila wakati wanaume hupenda kubembelezwa. Mwanamume hutaka tu kitu kidogo tu utamfanyia mwanamume kimfanye apumbae, yani awe tu kama mjinga kwa nyumba. Kwa hivyo ukijifanya kama wewe ni mwerevu mama, huna time, utakuta bwana si wako. Kwa hivyo kuimaanisha kwamba huyu bwana huonekana kama ni first born ni kwa vile vitu vingi mpaka ufanye vya baba kwanza ndio uangalie vya watoto.
Na ni hoja ambayo tunaizungumzia, maanake wanawake wanafikiria kwamba wanaume ni watu ambao wanaweza kuvumilia mengi, lakini utafiti umejitokeza ni kwamba kumbe mwanamume akidekezwa anaweza kuwa mume mzuri sana katika familia na akaimarisha ndoa vizuri. Miriam wa Migomba, je, wanawake wanajua kwamba wanaume wanapenda kudekezwa?
Ni wanawake wachache ambao wanaojua mwanaume anapenda kudekezwa. Hawa ni wale wanawake ambao wamepewa mafunzo na wanajua kabisa kwamba mimi mume wangu anatakiwa kudekezwa. Na ndio maana wakati unapoanza uchumba na unapoingia ndani, ni lazima ujue mwanaume wako ana hulka gani. Ukishajua mwanaume wako ana hulka gani, ndio tunapozungumza kabisa kwamba mwanaume ni kama mkate kwenye kikombe cha chai. Nikisema ni kama mkate kwenye kikombe cha chai, ndio tunaporejea tunasema mwanaume ni kama mtoto. Wengi hawajui maana ya mwanaume ni kama mtoto. Mwanaume ni kama mtoto, kila kitu anahitaji ukaribu, kila kitu anahitaji kwamba wewe ushuke. Ni kama vile unavyomwambia mwanangu, njoo nikuvishe nepi, njoo nikuvishe nguo, njoo nikufanye hivi. Sasa hii unakuta ni wanawake wachache ambao tayari waliopitia mafunzo wakaingia ndani, lakini yule akiingia ndani pia kama amepitia mafunzo anakwenda kutengeneza kitu kinachoitwa mazoea. Na mwanaume hata siku moja hakuna mazoea, hata ukae naye miaka 10, miaka 15, miaka 30, yani yeye anachotaka kudekezwa kiwepo pale pale. Ndipo nikasema mwanaume ni kama mkate kwenye kikombe cha chai. Mkate unaweza kuwa wa boflo mmoja, lakini kikombe cha chai kikawa ni kidogo, ukikata ya kwanza kinanyua, unakula, unamaliza.
Kikubwa zaidi kwamba kwa wale wanawake ambao hawajawahi kupitia mafunzo na hawajui nini maana ya mwanaume kumdekeza, sauti yako yenyewe pia, ndio maana nasema wanawake tuna sauti 21. Katika sauti 21 ya kuzungumza na baba ipo, ya kuzungumza na mjomba ipo, ya kuzungumza na Rashid ipo, ya kuzungumza na mama mkubwa na mama, lakini ya kuzungumza na mume ipo. Ndipo tunapokuja kumnasa mwanaume, unataka kumdekeza kwa sauti yako.
Na, kwa hiyo kuna sauti maalum ambayo atakana hiyo inaweza kutumiwa. Lakini sasa tuje katika kwa dakika moja Miriam, kama kwa Bi Msafwari, ni kwamba kuna wanawake watakuwa wanatizama wanasema sasa tuwadekeze vipi? Unajua pia kuna wanawake wanasema kwamba hao wanaume mnaposema tuwadekeze, tuwabebe mgongoni, tufanyeje? Maanake wanasema kila tunalolifanya hawa ni wale wale tu.
Wajua, ndio
Unajua Rashidi, kumdekeza
hawasikii. Lakini Rashid,
Aha.
mwanaume ni nini kwanza? Nizungumzie nini maana ya kumdekeza mwanaume. Hivi mpaka mwanaume amefikia hatua ya kuniingiza nyumbani kwake mimi nikawa ni mke, kipi alichonipendea? Hicho hicho alichokupendea ndicho ambacho unatakiwa ukiboreshe. Unakiboresha kivipi? Twazungumza leo, mume katoka. Alipotoka unaweza ukamuuliza, mume wangu leo nitakupikia nini? Lakini kwa sauti ya mahaba, unamwambia Azizi, hani, leo nikuandalie nini mume wangu? Kwa sauti tu peke yake mwanaume anaroa, anakwambia mke wangu chochote. Lakini wakati anaingia ndani unamuuliza, utakwenda kukoga, utakula chakula? Lakini kwa vile ana kiu atakwambia naomba nile chakula kwanza. Na wewe kile chakula tayari umeshakiandaa. Nafikiri nikizungumza kwa lugha ya tafsida na kuwa naeleweka kwamba na wewe tayari kile chakula umeshakiandaa, lakini uandaaji wako wa chakula unaandaa vipi? Unaandaa kwa ubora, unaandaa kwa usafi, unauandaa kwa ueledi zaidi wa mtoto wa kike ambaye umepita mafunzo. Unampa chakula anashiba, kutoka pale unamwambia haya, nenda kakoge. Hivi niambie, hilo ni pointi ya kwanza ya kumdekeza mwanaume. Lakini tunakwenda kitu kingine cha kumdekeza mwanaume. Leo hii unamkuta mwanaume anakaa mwenyewe anajikata kucha, mke yupo tena anachezea simu. Hebu niambie, hiyo ni sehemu ya pili pia ya kumdekeza mwanaume. Lakini ya tatu wanasema hata kwa kungwi si kwa mwari tu kuliwe. Wewe leo hii umepita hata shati unashindwa kumnunulia mumeo, unanunua shati tena unamkaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Mwanaume ni sawa, nasema wanaume wote mama mmoja baba mmoja, mimi nasema ni sawa, lakini mwanaume atakwenda atarudi sawa sawa, kuku utamfungulia atatoka, lakini saa 12 anarudi. Leo hii kama una mahaba ya kumdekeza mwanaume utamfanya atoke aende, na mwisho wa siku utaanza kutafuta, utasema mume wangu nimechukuliwa. Nasema baadhi ya wanawake tubadilike ili tuweze kuimarisha nyumba zetu na tuweze kuimarisha ndoa zetu.
Ukizungumza hiyo hoja kukatwa kucha, kuna Boba anasema ni ukweli, anajikata sana yeye mwenyewe na huwa hasaidiwi kukata kucha. Lakini nitakuja kwako kwa Bi Msafwari uweze kuizungumzia hili swala kwamba kuna wanawake wanasema hata tukajitahidi vipi, ndio kama kitu ambacho wanajitetea, hata tukajitahidi vipi kuwadekeza kwa kiasi gani, lakini hatuoni matunda yoyote. Sijui utatuelimisha vipi kwa hilo Bi Msafwari?
mi wajua nani Rashid, ningependa kusema hawa wanawake, unajua wanawake wengi mi hukutana nao wakanambia wakati mnapoongea twaona kama mwatudanganya, lakini ukikaa peke yako utaona ni kweli. Wanawake huwa sana huwa wanadanganyana wenyewe kwa wenyewe. Wanapoketi wakizungumza, utamsikia akisema mimi sitafanya hivyo, mimi sitafanya hivyo. Hakuna mwanamke ambaye hataelewa kwamba bwana ukimbembeleza, bwana ukiongea kwa sauti hizo, Miriam anasema 21, ningependa kusema kwamba hiyo sauti labda 21, yani kuongea na mume wako kama ambaye ni mgonjwa, yani kuongea kwa unyonge. Bwana hataki sauti kubwa, ataka sauti ya unyonge mpaka hata ikiwezekana aseme hajasikia manake. Lakini ikiwa wewe mwenyewe utakuwa ni mkali, hata ameingia pale mlangoni huwezi kunyanyuka ukasema karibu mume wangu, pole kwa kazi, chukua vile viatu alivyovaa viweke, hata kama ulikuwa umeenda kazini pia waweza kutoa basi vyako na vyake ukavipeleka kwa pamoja. Ile wakati mwingine kuchukua kwamba nimetoka kazini na mimi nitoka mimi nianze kubembeleza mtu. Sasa hapo ukisikia mwanamke akifikia kwamba nibembeleze mtu, ndio pale maisha yanapoharibikia. Elewa kwamba yule ni mume wako, elewa kwamba mwanamke alitoka katika ubavu wa mwanamume, hivyo basi inapaswa kwamba kumwonyesha yule bwana mapenzi. Ndio pale maana anaambiwa mume wako ni kama mtoto, maanake kusema kwamba unavyombembeleza mwanao ndivyo pia unavyoweza kumbembeleza mume wako. Lakini pale wanawake wanapolichukulia mimi natoka kazini usiku nitambembeleza saa ngapi? Alafu katika ile lugha sauti wanayoitumia ni sauti ya ukali ile kwamba haviwezekani. Lakini nataka kukwambia Kuna wengine huzungumza mbele za watu wakasema kwamba haviwezekani, lakini ndani ya nyumba anajua kwamba vinawezekana. Kwa hivyo wale wanawake wanaelewa, si kwamba hawaelewi, wanaelewa, lakini ni kule tu kuignore, kuona kwamba sitafanya, sitafanya. Kwa hivyo tungependa kuwakumbusha bado wanaume ni wale wale, wangependa huko unyenyekevu, wangependa kubembelezwa, wangependa kupatiwa maneno mazuri na kwa sauti ya upole, si kuongea na sauti mpaka majirani wasikie, sauti ya kama mtu ambaye ni mnyonge ama kama mtu ambaye ni mgonjwa.
Lakini kuna swala moja nayo Bi Msafwari kidogo, mtu anakuambia kwamba nimeishi naye miaka 5 sijui 10, tumezaa watoto sijui 6, twadekezana nini tena? Unajua kuna watu mama zetu wanatuambia kwamba sasa huyu na anapelekana naye wapi tena, tushazoeana, tuendelee na maisha yetu, tusubiri siku zetu.
Sasa hayo mazoea Rashid ndio mabaya. Kule kukaa na mtu useme kwamba nimezoea ni uongo. Hakuna kusema kwamba nimezoea kama mko katika ndoa. Hata mkiwa watu wazima mmezeka, pia utakuta watu wanaketi katika kitu kimoja, wakati mwingine utakuta watu wamekumbatiana na ni watu ambao ni wazee. Kwa hivyo hili jambo la mtu kusema kwamba mimi nimeishi naye nimemzoea, sikuzoea kwa sampuli ile basi ndio kubaya. Na hata nikwambie kuna wengi wakifika age ya 48 wanagawanya bedroom, hataki kulala na mume wake bedroom. Na kuna siku nitakuja kufafanua hilo jambo. Lakini sasa hayo ndio makosa, na ningependa kuambia wakina mama wanaonisikiza, wale wanafika hiyo miaka na kwamba awe sasa ndio amechukia kabisa yule bwana kukaa naye karibu ama kumdekeza, ndio hapo utakuta bwana anakimbilia hata msichana wa kazi wa nyumbani. Maanake anakuona we mama huna time. Sasa akikuona we huna time, hata kuna wengine wanakimbilia wale wa kuuza mboga masokoni, wanawafuata mashambani wakienda kutunda mboga. Ni ile kwamba mama anachoka na mume wake, alafu unakuta kwamba au bwana ana nafasi ya kujaribu kuona kwani nje kuko namna gani. Kwa hivyo si vizuri kusema kwamba bwana nimemzoea. Elewa kwamba hata ukiwa mtu mzima ndio wakati wa kukazana na mume wako kabisa, kuelewa kwamba umemweka ndani ya nyumba vizuri na kwa kimapenzi.
Na Miriam, kuna swala la kudekeza labda pengine kwa mwanamke ambaye hajafanya na nyinyi mmeweza kumwelimisha umuhimu wa kudekeza mwanamume kwa mwanamke ambaye anatizama hivi sasa, anaanzia wapi? Kwa sababu kuna watu wananiambia sasa mimi sijafanya na mimi ambaye nidekeze, naanzia wapi? Na huyu mwanamume naye atakana awe ni mwanamume amekaa sawa ndio adekezwe, ama yule ambaye pia hajakaa sawa tuwe hivyo hivyo tuvumilie tuwadekeze?
Kwa yule ambaye bado hajaingia katika ndoa, anatafuta watu wanamfundisha kwamba mume anatakiwa moja, anatakiwa mbili, anatakiwa tatu, anatakiwa nne. Tunamaanisha mume hatakiwi ukali, unamwambia jambo la kwanza ukimpata mume. Jambo la pili, pale ulipokosa, unajua kabisa kwamba hapa mimi Mariam nimekosa, sina budi, nashuka kabisa, namwambia mume wangu, naomba uniwie radhi, na mimi ni binadamu. Lakini wakati unatamka maneno hayo, hutamki sauti ya kiukali, unasema unatamka kwa kuapologize, na yeye mwanaume anaelewa kabisa kwamba huyu kweli ni mkosa na nimuelewa. Na jambo la pili, kuweza kukidhi kile ambacho yeye anachokitaka, na maanisha kwamba wewe unamjua mtu wako anapenda moja, anapenda mbili, anapenda tatu. Kwa kupitia kipengele hicho. Na cha nne, wewe mwenyewe mwanamke kuutengeneza mwili wako muda wote, wakati wowote, uko ndani ya mahaba, hata anayekuona, kwa sababu mwingine unakuta ana jicho zuri, lakini jinsi ya kulitumia jicho, mwanaume akimwangalia utazani mjusi kabana na mlango, mwanaume hashawishiki, lakini raha yake, jicho lako unatengeneza, sauti yako unaitengeneza, na kila kitu chako unakitengeneza kwa vile ambavyo ulivyo. Ndicho darasa ambalo tunalitoa kwa baadhi ya watoto ambao wanaotarajia kuingia katika ndoa, ama ana mtu lakini bado hajajua, lakini anamjenga, anamtengeneza. Mwanaume Rashid na mtazamaji unaniangalia, mwanaume ni wewe mwenyewe mwanamke unaweza kumjenga. Leo watu wanakwenda kwa waganga na kuambia mume wangu hanipendi, kumbe yule mganga anatumia udhaifu wako, anakuuliza kwani mume wako yukoje? Mume wangu mimi ni mkali. Hakuna mwanaume anaweza kuwa mkali mbele ya mwanamke, kwa sababu sisi wanawake ni watu adhimu. Mwenyezi Mungu ametujalia, Mwenyezi Mungu ametutunuku, Mwenyezi Mungu ametupa kitu ambacho ukijua kucheza nacho, wallahi mwanaume habanduki.
Semi kitu natukumbusha hii taarifa ya mzee Lepelian Kempakani, marehemu, Mungu amweke mahali pema, amezikwa leo, kwamba alikuwa na 7 na ameishi nao kwa wema. Kwa kumalizia Bi Msafwari, labda pengine kwa kauli yako ya mwisho kumalizia katika mada hii, maana kuna wengi watasema Bi Msafwari ni mambo ya zamani, leo hakuna kudekezana. Unawaambiaje kwa kumalizia?
Kwanza hayo ndio mambo yatakana yawe sasa.
Hata afadhali zamani ilikuwa wenyewe iko kwa mwili tu, mtu anasikia mwenyewe tu kumpatia mume wake heshima na kumuonyesha mambo ya mapenzi, lakini kwa sasa ndio atakana zaidi. Mkiangalia kama vile ulimwengu ulivyobadilika, kama ni mapenzi anachukuliwa kama ni jambo la kawaida, lakini si la kawaida. Kuna pale mtu huzidisha mpaka hata huyu bwana kama ana matendo mabaya akaangalia akasema, afadhali nirudi nyumbani kwangu. Kwa hivyo ni vyema kuangalia kwamba unayafanya, na ndio nimesema usipuuze. Kuna mambo machache sana mwanamume hukuangalia, hata kama alikuwa na mambo makosa anafanya akarudi nyumbani. Kama utakuwa unafanya kwa atoka ndani ya damu ataelewa, lakini kupretend pia mwanamume atajua. Kwa hivyo fanya hichi kitu na roho moja, ukijua kwamba maisha ni yako na wewe ndio unatengeneza maisha ya watoto wako. Ningependa tu tuchukulie kwamba, tusichukulie kama ni mchezo, tuchukulie kwamba ni jambo la maana la kuregesha mabwana nyumbani, na utakapokwenda kulifanya huyu bwana hata chai hata kunwa nje, hapo hapo nyumbani kwako.
Seme kitu, ndio maana wanasema sawia na mtoto ambavyo unamlea. Mtoto unamlea wakati mwingine ashakumsima tusi, haja ndogo, haja kubwa, lakini huwezi kumchukia, bado ni wako.
Kweli kabisa.
Ndio mume, hata kuudhi hapa na pale, lakini zidi kumdekeza.
Kweli.
Kauli yako ya mwisho Miriam, tukitamatisha mada.
Kweli kabisa.
Mimi kauli yangu ya mwisho nasema, mtoto wako amenyea kiganja, unaweza kukata? Huwezi kukata. Sawa sawa, utakipangusa, mwisho wa siku na maisha mengine yanaendelea. Na mapenzi hayana umri kusema kwamba tumefika miaka 50 basi ni mwache. Mume ana meno anauma.
Sasa mimi nitaongeza nini? Tukutane kesho palipo na majaliwa. Naitwa Rashid Abdalla. Shukran sana kwa waliochangia katika mada hii ya leo, na asante sana kwa wanahabari wote ambao wameweza kufanikisha taarifa hizi za leo. Kesho pia ni siku. Naitwa Rashid Abdalla. Niweke mahali pema, lakini kumbuka kwamba mapenzi ni kiti cha basi. Mapenzi ni kiti cha basi, kwamba unapokuwa umekaa jua kuna wakati ukishuka abiria mwingine akipanda atakalia tu. Semi kitu.